Chapa kazi tena mpenda haki Samia, ninajivunia kuwa Mtanzania, nchi yenye rais bora na mstaarabu. Ninaringa mimi kuwa Mtanzania, tumepata rais imara na mstaarabu. Tanzania barabara ziko poa, shule za msingi na sekondari ziko, mama nao piga mwingi.
Muda wowote msafara wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utawasili katika eneo hili ambalo atazindua zoezi hili la ugawaji wa boti za kisasa za uvuvi na vizimba kwa ajili ya ufugaji wa samaki katika Ziwa Victoria. Naomba viongozi kwa heshima na taadhima tusimame sasa.
Piga makofi wetu, makofi, piga makofi kwa Mama Samia, piga makofi, piga makofi.
Viongozi tusimame. Na msafara wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unawasili hivi sasa. Msafara wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan unawasili katika eneo la Bismarck Rock, na Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega yuko tayari kabisa
Maelekezo yako na ilikuwa ni msisitizo wako juu ya kutumia maji na uchumi wa bluu. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nikukaribishe kwa ajili ya kuweza kwenda kuona vitu kule halisi kabisa. Ndio.
kwa ajili ya picha nzuri. Tumwache Mheshimiwa Rais na waziri watembee katika zulia jekundu. Tumwache Mheshimiwa Rais na waziri watangulie katika zulia jekundu, na kule kwenye jukwaa dogo tunakoelekea anakaribishwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa pamoja na katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Wengine wote tubaki katika viti. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa na katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi Profesa Shemdoe ndio mnajumuika katika eneo ambalo Mheshimiwa Rais anaelekea hivi sasa, na hii ni kutokana na ufinyu wa eneo, lakini pia tunataka picha. Manahodha pungeni mikono.
Boti ndio set kama unavyoziona, na ile kubwa kabisa kule ndio ya mita 14, ile mwisho kabisa, na ile ina uwezo wa kwenda mpaka maji makubwa sana. Yes, na hizi zingine za mita 7, mita 12 na mita 10 zote ziko hapa, na zile zingine kule. Hizi zote leo tunawakabidhi wenyewe na wanaondoka nazo. Tayari wameshaelekezwa na tayari wameshajaza mikataba. Jambo hili linasimamiwa na benki yetu ya kilimo. Hawa ni wanufaika wa vizimba pia. Kama unavyokiona kizimba hiki hapa, Mheshimiwa Rais, kina uwezo wa kuweka mpaka tani 3 ambayo ikiuzwa inapatikana milioni 21. Lakini uwekezaji wake, kizimba kama hiki hapa cha ujazo wa mita 6, radius ya mita 6, ni takriban milioni 4,200,000 kukitengeneza. Ukijumlisha na gharama zingine unatumia wastani wa milioni 14 kwa kizimba kimoja, kwa maana ya chakula pamoja na vifaranga vyake. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, ukienda mpaka wakue miezi 8, tumeweka wastani wa miezi 8. Kwa hivyo lifespan ya hiki kuweza kukaa, Mheshimiwa Rais, ni miaka 5. Kwa hivyo mizungu anaweza kubadilisha akaenda katika kingine. Ndiyo Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo tunatumai vitaleta faida kubwa sana Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana. Ndiyo. Asante sana. Tumepanga kwamba mizunguko yote mitatu ya mwanzo hatutawaacha, tutakuwa nao sisi. Ndiyo Mheshimiwa Rais, mpaka tuone amekomaa katika ile kazi na akaunti yake inasoma vizuri, kwa sababu Benki ya Kilimo ndio watakao kuwa wanawafuatilia hatua kwa hatua katika upande wa financing. Mheshimiwa Rais, nikukaribishe kabla hatujakwenda kule, kuna zoezi la kuweka kutuzindulia.
Anakabidhi dame.
Kwanza Mheshimiwa Rais, kuna zoezi la kukabidhi funguo kwa wanufaika. Naomba nimkabidhi MC awaite wanufaika.
Haya, asante. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri, mfano wa funguo kwa wanufaika. Haya, tunataka tupate position nzuri ya kupiga picha tuweze kupata muonekano wa Bismarck. Ile ndio alama ya Mwanza. Haya, maafisa wale wanufaika muwasogeze sasa. Kundi la kwanza wanaanza kuondoka sasa, na mlio huo mnausikia wahoni. Kundi la kwanza, Mheshimiwa Rais anapunga.
Nzuri ya serikali ya awamu ya sita katika kuhakikisha kwamba tunatumia vyema rasilimali zilizoko katika nchi yetu, hasa bahari pamoja na maziwa. Naam, sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatua ambayo inafuata, wale wasiohusika tutoke katika eneo ili tuweze kupata muonekano mzuri wa picha. Tukae katika eneo ambalo tusiathiri muonekano wa picha. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na mwenyeji wake Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega, sasa anakuja katika kuangalia bidhaa zinazopatikana katika Ziwa Victoria, na si nyingine, hawa ni samaki. Hawa, Mheshimiwa Waziri, naomba uchukue sasa kipaza sauti Mheshimiwa Waziri. Haya.
Kamongo. Mheshimiwa Rais, karibu sana katika anataka kufanana na mkunga Kambale, lakini huyu ni Kamongo. Mheshimiwa Rais, huyu ni Kamongo. Hizi ni aina za samaki wanaopatikana katika Ziwa Victoria. Huyu ni Kamongo, huyu ni Sangara, ana kilo 45. Hapo alipo kilo 45. Mheshimiwa Rais, huyu ni Sato, ana kilo 3. Lakini vile vile tunaye hilo bondo, tunaita mabondo. Hii ndio fish mouse. Kama unakumbuka Mheshimiwa Rais, ulipokwenda China tulisign mkataba juu ya biashara ya haya mabondo. Mheshimiwa Rais, hilo ni gramu 300. Bei yake ni 150,000. Gramu 300 ile pale. Mheshimiwa, natoka katika tumbo la huyu hapa sangara. Lakini huyu sangara huyu mwenye kilo 45, ikiwa tutamchana hapa na kutoa bondo lake litakuwa kilo 6, mara mbili ya lile pale. Ndio Mheshimiwa Rais, yule ni gogogo anayefuata pale yule mdogo. Hao ni aina ya samaki ambao tayari wanapotea.